Masikini wa Palestina waendelea kuomboleza huku wakikosa chakula. Wakala wa ulinzi wa Gaza umesema watu 93 wameuliwa katika ukanda wa Gaza wakati walipokuwa wakitafuta kupewa chakula cha msaada. Wakala hao wa ulinzi wa Gaza wamebainisha kwamba Waisraeli wamefyatua risasi dhidi ya umati wa Wapalestina waliokuwa wakijaribu kuchukua chakula cha msaada katika eneo hilo lililokabiliwa na vita na kuuawa kwa watu 93 na kujeruhiwa kwa wengine kadhaa siku ya jana Jumapili. Wakati huo jeshi la Israel limetoa amri ya Wapalestina kuondoka katikati mwa mji wa Gaza, likionya hatua kali dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamas katika eneo hilo ambalo bado hawajalishambulia. Msemaji wa jeshi hilo ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba wakazi na watu waliopoteza makao wanaohifadhiwa katika eneo la Deir el Balah wanapaswa kuondoka mara moja. Amewataka Wapalestina kuelekea katika maeneo ya kusini katika eneo la Al-Mawasi katika pwani ya Mediterania. Tangu amri ya kuwahamisha wanajeshi wa Israeli walishambulia kwa mabomu eneo hilo takribani mara 8 na hivyo kuzusha hofu kwa wakazi hao ambao bado wanasitasita kuondoka katika eneo hilo. Wanajua kwamba kutembea kwenye Al-Mawasi ni kama kuingia kwenye mtego wa kifo ambapo watauawa ndani ya siku, wiki na hata saa. Hii inaangazia hatari ya watu waliohamishwa ambao wamehamishiwa mara nyingi tangu kuanza kwa vita na kwamba hawana chaguzi nyingine isipokuwa kukaa katika nyumba zao katika maeneo ya kati.